Nyinyi mnafanya nini? Wewe dada. Mnafanya nini? Mnafanya nini milango madishani kwa watu na milangoni kwa watu mnafanya nini?
Tunamwambia huyu akafanya usafi.
Mnamwambia nani? Sasa ndio mmesimama mko milangoni hapa kwenye madirisha ndio mnamwambia usafi hivyo.
Chooni kuchafu.
Nyinyi mnakula chabo, sio chooni chabo, nyinyi mnakula chabo. Mnakula chabo, mnafanya nini hapa?
Kwani wewe mbona una matatizo lakini, eh?
Mnakaa kuchungulia chungulia madishani kwa watu na milangoni kwa watu mnafuata nini?
Tunachungulia, tumekwambia kwamba tutamwambia afanye usafi. Wewe tatizo lako nini?
Hivi mke wangu, kwani unakuwa na tabia hii?
Ah.
Hapa mnachungulia nini? Yaani kitu gani mnataka kukiona ndani? Nyinyi mnakula chabo.
Shikamoo baba.
Mara habari gani?
Salama.
Wewe leo umefanya usafi?
Sio zamu yangu mama mimi.
Kumbe za mwanani.
Zamu ya Mamudi.
Ulimwambia?
Analijua hilo.
Kiko wapi? Hata kama yule ndo mtu wake nyinyi wahusu.
Alafu na wewe una matatizo wewe, hujui una matatizo wewe.
Sio kwanza sio upande wenu nyinyi hao wapangaji wangu nyinyi sio wenu nyinyi. Mna kitu gani?
Alafu kingine baba, mimi ni kaka yangu amekuja tu kunisalimia leo.
Haya. Mmeshushuka shuka kama mchuzi wa dagaa. Ovyo.
Wewe bwana.
Ah, mmeshushuka kweli je? Ah, kaka yake yule sasa. Haya, sio mpenzi wake. Mke wangu. Mke wangu.
Nakusikia bwana.
Ndio unaitikia au ndo nini?
Unasemaje?
Hivi unavyofikiria ufedhuli utakusaidia nini?
Abe.
Umekuwa fedhulu, umekuwa kibri, umekuwa jeuri, umekuwa na majivuno, unafikiria nakusaidia nini? Ah, nikuuliza ulichokuwa unamsikilizia unachungulia pale kwenye chumba cha ule nani na mwanao. Nini maana yake? Anakuuliza mlikuwa mnachungulia nini hasa hapa? Ah, mmepata faida gani kwa kumchungulia?
Kwani vibaya au? Kwani kumchungulia huko wewe kuna kuhusu nini? Au sisi ndo tulianza chabo?
Sikumchungulia mtu, kwani pana uzuri pale kumchungulia yule mtu? Mmekaa pale vijicho tu mnamchungulia mtu ndio sawa sawa hivi.
Ingekuwa tabia mbaya, basi watu wasingekuwa wanachungulia watu wengine. Na wewe kama una tabia nzuri ungefukuzwa kwa kazini.
Kwani mimi nimefukuzwa na mimi nimeacha mwenyewe?
Umeacha mwenyewe, kuna mtu anaacha kazi mwenyewe.
Mimi nimeacha.
Wewe vipi umefukuzwa? Ufisadi wako ndio maana umefukuzwa.
Mimi nimeacha mwenyewe.
Na siku hizi rais ndo hataki kabisa watu kama nyinyi.
Mimi
Unataka kuniambia mimi na tabia mbaya ya kwako wewe, mbona umeificha?
unaongea kama umeza beti. Nataka nikwambie, mimi
Babu, mimi nimemeza CD, sio betri, nimemeza CD.
nikwambie mimi nimestaafishwa. Unaona, nimestaafishwa baada ya kuonekana kwamba sasa hivi huyu inafaa astaafishwe, ndio nimestaafishwa.
Muone, anaona hata haya.
Nione hata haya nini? Sio ni haya. Sasa nikwambie, yule hata kama yule mtu wake, nyinyi nakuhusu nini kuchungulia chungulia kule ndani? Haya sasa kama vile kaka yake yule amkupata aibu.
Maibu ya nini bwana, mbona vitu vya kawaida?
Yule kaka yake amkupata aibu. Mmebaki uso shuu kama mchuzi uliokosa viungo.
Hiyo chabo tumeanza sie. Chabo hiyo tumeanza sie. Eh?
Ndio nyie kumbe. Mimi nimemuona nani? Si nimeona nyie?
Yaani unapenda kumtetea kila kitu au ndo kwa vile tena
Unasemaje? Unasemaje?
makubwa.
Unasemaje?
Umesikia sana, ungekuwa hujasikia usingeniuliza.
Basi mimi jeuri yako hii nitajua jinsi ya kuitibia.
Babu wewe usitaki kuniinamisha kama yule bi mkubwa. Samahani eh.
Nasemaje?
Hey.
Mimi jeuri yako nitajua jinsi ya kuitibia na utanifahamu kama mimi ndo Simba likalile. Na utanijua mimi ndo kama kulunge.
Sawa, umeshindwa kuirekebisha mwanzo, ukairekebisha sasa. Mimi ndo nitakurekebisha.
Ah, utaona.
Ndio nakwambia hiyo.
Tutaona. Tupinge. Tupinge.
Nani napinga?
Tupinge.
Sina shida kupinga na wewe.
Mwanangu, naona nyumba naona chumba umekipenda.
Yaani chumba kiko poa, si unaona? Alafu hii nyumba mimi kwanza nimeipendea choo chake. Choo chake na uwezo wa kwenda hata mara 7 mara 8, hakuna hata anayekaa uani labda anakuna nazi, hakuna mtu ambaye anafanya shughuli zingine za uongo uongo zile za umbea umbea. Ushanielewa? Kwa hiyo naachia tu kule fresh. Kwa hiyo yani hapa cha msingi nimeshukuru Mungu nyumba kupata karibu na ofisi yangu.
Ndio manake, na ndio maana walivyoniambia nikutafutie nyumba, chumba unahitaji na chumba. Nikasema ndugu yangu, kwa sababu ndugu yangu nitafutie nyumba ambayo ilotulia, isiokuwa na umbea na unafiki.
Ndio.
Hapa wapangaji kila mtu na lake.
Umeona eh?
Umerudi usiku, umerudi asubuhi, mradi tu usalama wa ile nyumba.
Sasa cha msingi katika swala la kulipia, sawa?
Ndio.
Jioni nitakapomaliza shughuli zangu nitakuja kulipia, nitakutafuta. Siwezi mimi kukugeuka. Mimi siwezi kukugeuka hata siku moja. Na nyumba nilichoipendea, si unaona mili yetu jinsi ilivyo.
Ndio.
Yaani mili yetu sisi, nguo zetu hata zile za ndani ukizianika kwenye kamba mtu anaona kama pazia. Kwa hiyo yani huko hakuna watoto watoto kucheka cheka ovyo hakuna. Yaani free.
Na kucheka maana najua chupi lako kilo 60 wewe. Nilianika hiyo.
Dada, mambo vipi?
Unanita mimi? Poa.
Wapi saizi?
Naenda hapo dukani kuchukua vocha.
Ah, unarudi sasa hivi? Niko na shida naye ya kuongea, basi urudi sasa hivi.
Usijali, nakuja sasa hivi.
Poa. Vipi?
Poa, ulikuwa na shida gani?
Ah. Unajua nini? Nikikuonaga siku zote unapopita, maana hii kama wiki ya pili sasa hivi nikikuona unapita hapa kidogo moyo wangu unakuwa unashtuka shtuka sana.
Ukiniona mimi?
Na isitoshe moyo wangu hapa yani kwamba unadunda dunda tu kwa ajili yako.
Ehe, ulikuwa na shida gani?
Yani kwamba mimi niko na mazungumzo na wewe yani.
Ulikuwa mazungumzo na mimi?
Niko na mazungumzo na wewe.
Kwa mama duna duna kwangu.
Yani kwamba nimekuzimikia tu.
Hey. Umenizimikia. Sasa sikiza nikwambie. Kungekuwa kuna chips tayari hapa, tungekaa pembeni tungeongea. Si unajua la kuongea kuona vitu vitu nini? Lakini sasa hivi hamna, tafuta sehemu ya maana tukae tuongee. Kuna vinywaji, kuna vyakula. Umesikia?
Kwenye vinywaji.
Kuna vinywaji yani
Mbona mbali huko? Yaani hapa hapa kwenye chips tu tunakaa tunazungumza vizuri.
chips hamna. Sasa bora ungekuwa na chips tungeongea.
Sita hivyo tu. Nipe namba yako ya simu, nipe namba yako ya simu.
Namba zangu za simu? Wewe usijali namba tu. Mimi nikajua nini? 0652 57 78 57 83 78.
Aha. Aha. Hii sio ya taxi.
Sio text, niombe tena
Nitakutumia kwenye simu.
niongeze.
Nitakutumia kwenye simu. Si unajua tena baby. Nitakutumia kwenye simu. Sawa?
Ah, unitumie.
Nitakutumia kwenye simu.
Bye. Sasa bi mkubwa, mimi ndo naenda naye kwa lile liji mbavu nene.
Ndio naenda. Sasa sikiliza.
Kwanza nipende
Nisikilize mtoto.
nakusikia.
Fanya manjonjo yote. Umesikia? Si umeniona mamako? Nilikuwa nampa babako, nampa, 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 akaona yule bi mkubwa takataka.
Tena ndio maana nakupenda. Hey!
Akaamua kunioa mie bi mdogo.
Bora nichekesha bwana.
Upo? Kwa sababu ya mautundu. Sasa ukifika huko sio tena uende ukaa legelege, sijui nini.
Mwanao niaminie.
Wewe kila kitu hakikisha kimeenda sawa. Sawa mwanangu?
Kwanza sikiliza, mwanao si unaniaminia?
Nakuaminia mwanangu.
Kwanza nampa kampa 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 tena. Sasa la mashoga.
Na ungekuwa umefanana na babako wewe, sijui ingekuwaje.
Linatisha na midevu.
Ai, wewe umefanana na mie.
Najua ifana ingefana na shoga yangu hata singepata ile.
Umeona? Mako ngingi.
Unaona? Wera.
Oh, nenda mwanangu.
Usingenizaa wewe na tungogoa.
Nenda. Nenda.
Sasa sikiza nikwambie. Kwanza niende na mwendo nitembee hivi pole pole au ndo nikipita.
Tikisa kama anavyotikisa mama yako nikiwa napita.
Eh?
Eh?
Hello. Eh baby, niko kwenye boda boda. Eh baby. Baby, si unasikia makelele?
Toto lile. Ila toto limelizaa. Huyo mzee Mkumbila mbona ana kazi? Kazi unayo mzee Mkumbila mwaka huu.
Mwanangu leo hali ngumu.
Ah, hali ngumu wapi? Hali mbaya ndio maisha ya Mtanzania.
Leo imezidi mwanangu.
Yaani ili ukamilike kwa Mtanzania kamili lazima uwe na hali mbaya.
Leo imezidi ndugu yangu.
Mimi sinakwambia yani wewe utaishi wanavyotaka viongozi sio wanavyotaka wewe.
Asubuhi hata loke sijatoa.
Yaani kutekenya kidogo umeruka hivyo. Shoga yangu akutekenyi nini?
Unasemaje yani?
Ah, tuacheni nayo.
Shida yako nini?
Nataka unipeleke kule
Wewe mwana hii pikipiki ya makahaba si ndio?
Sokoni Lodge. Nini?
Franco Loji?
Sokoni Lodge nataka unipeleke.
Hakupeleka oya, hebu acha kwa mambo yako ya kike bwana wewe.
Sasa mbona hivyo wakati mimi abiria?
Wewe abiria wapi? Mimi sitaki abiria kama wewe. Kwani lazima kuwa na
He.
Wewe kama vipi dada, njoo tuondoke huko basi kuzingue hapo.
abiria kama wewe? Panda pikipiki nyingine.
Kwani napanda bure hapa?
Mimi sitaki hela yako na lazimishaje?
Jamani, huyu mwenzenu vipi? Unajua anaharibia kijiwe chenu.
Achana naye bwana, njoo tuondoke huko bwana dada bwana.
Hii sio pikipiki ya makahaba hiyo wewe.
Una bahati shemeji yangu, la sivyo ningekuchambua, ningekujazia watu hapo ungejuta.
Umjazie watu nani wewe? Ah, limechemka fuso hapo ataweza yeye bajaji.
Njoo tuondoke bwana.
Wewe boya.
Kwa heri, natumia hela yangu. Na ungekuwa sio shemeji yangu ningekuchamba wewe.
Tumia hela yako. Na mimi natumia pikipiki yangu.
Sema mwanangu nini? Mambo kama hayo tulete kijiweni bwana, tukana na abiria ndugu yangu.
Ovyo.
Sasa nimtukane nani bwana?
Twenzetu.
Wewe unachukua mimi natumia ya makahaba.
Unazingua mara nyingine bwana.
Peleke bwana wewe.
Toka huko.
Chula mkubwa wewe. Bwana niletea uchula. Wewe vipi wewe? Unajua watu wengine hawa ndio maana inafika hatua wanamlaumu Mungu yani hawapi riziki. Kumbe wao mipango yao haiendi sawa kwa sababu wanapenda sana vitu vya kishetani shetani.
Karibu mama.
Haya, ujambo.
Jambo, shikamoo.
Mama, baba hizo hapa.
Salama, karibu.
Haya, nazi bei gani?
500 hizo zile kule 700. Zile kule 1000.
Wewe mama. Ah, jamani hizo nazi bado hazijashuka.
Mama, hea sokoni, huko sokoni tunavyopewa hizo. Hata sitaki kuongea. 200, 100. Kula nakupa 250 kwa sababu wewe mamangu.
Kwa pia nachukua vingi basi. Ah. Na ndimu.
Leo uchukui nani? Bamia.
Ah, bamia leo sichukui. Vipi? Naona embe, ndimu humo. Una matatizo?
Hamna, unajua tena.
Sasa wewe miembe yote hiyo, ndimu zote hizo, chumvi mama yote hiyo, si unaharibu hiyo chumvi. Eh?
Mama ndo raha yangu, yani hapa najisikia burudani kabisa.
Una matatizo?
Hamna.
Eh. Haya. Nipe hiyo vipi? Nipe basi mfuko kwanza. Ngoja basi na mimi nikupe tafu kidogo.
Karibu. Niko
Hiyo chumvi ulivyoiweka. Mtamu.
Umechukua kitunguu? Utaletea 100.
Haya.
Maana hii 500.
Ngoja niongeze kidogo. Napenda kweli na mimi vitu kama haya.
Angalau sio kanimalizia.
Lakini una pia vingi sana.
Nikuchagulie au? Hiki ndo kizuri mama. Ah, karibu tena.
Haya.
Tatu yupo.
Yupo, hongera lakini.
Asante. Jamani. Aya.
Alo Suti. Nipo hapa. Sasa sokoni Lodge. Ndio. Ah. Sasa sikiliza nikwambie. Na ule kunileta hapa si 2000.
Ndio.
Lilibwege likija namwambia shilingi 10,000. Tumeelewana?
Kama kawaida, kama kawaida.
Shilingi 10,000 unanigea 8,000 yangu hapa hapa.
Hilo usijali, hilo usijali.
Changu hapa hapa.
Kama kawaida.
Tumeelewana?
Fresh kabisa.
Chezea mie wewe.
Mimi sina familia. Sema ndugu yangu wewe, hebu unanipa basi eh?
We ushindwe.
Sasa shilingi nini? Wewe unaniganjia.
Tena wewe anakuja.
Habari yako?
Shwari, mambo vipi?
Safi tu, vipi?
Baby
Kama kawaida.
Mama anasemaje?
nimekumisi, baby.
Fresh kabisa.
Vipi?
Hapa adai shilingi 10,000.
10,000.
Eh.
Yeah. 10,000 tu ni nyingi. Hapo nimempunguzia ilikuwa 15,000.
10,000 tu bwana.
Sawa, lakini ndio hivyo.
15,000 ulikuwa unampeleka kwa Israeli?
Hapa Israeli kawaida sema kwa sababu ya kwangu kila siku, si unajua? Ndio maana nimempunguzia.
Ndio, kiwango huyo.
Poa. Eh.
Kwa baby. Baby mbona una haraka?
Tunaingia ndani saizi. Haraka nini baby? Ah, ni busu kidogo. Ah, twende huko.
Au mwanangu toka sasa bado hujatoka tu. Wewe umekaa tu kutoka saa zile mimi zako nimeenda nimerudi. Hakuna unapana abiria.
Mimi nakwambiaje, unajua kuna mikosi mingine mnaleta nyinyi wenyewe.
Hakuna cha mikosi.
Yaani asubuhi asubuhi unaenda kumchukua kahaba unampeleka guest, afu unasema kwamba biashara mbaya, sijui kazi haziendi.
Kaaba. Makahaba wapi? Hii ni kazi kama kazi nyingine. Hiyo.
Kuna watu wengine ukichukua unapata laana.
Hamna chalana.
Na hela yake inakupea laana.
Hii ni kazi wewe unatafuta hela. Wewe umekaa hapa unatafuta hela.
Ah.
Toka asubuhi leo hujatoa.
Kuna hela nyingine ukipata tu unapata dhambi yani.
Hakuna cha dhambi.
Mimi sinakwambia.
Hakuna cha dhambi.
Sasa wewe endelea kuwapeleka peleka wale makahaba, matokeo yake kuna wanaume wengine akionga hela akimpa mwanamke, wewe ukichukua unaonekana kama umeongoa wewe.
Kama kuna mwingine aje mimi nampeleka kama kawaida. Hakuna wali kama hizo.
Tafuta kwa nguvu zako, achana na hao mademu makahaba. Boya wewe. Yule kahaba asubuhi asubuhi.
Kama kuna mwingine aje mimi nampeleka. Wewe katame akija nampeleka tu.
Haya bwana. Sawa.
Asante mama.
Karibu baba.
Na asante. Huyu ndio mtoto. Mtoto katoka katika mifupa ya watu. Mtoto anajali utu.
Karibu chakula baba.
Asante mama. Mwanangu, mimi nikwambie, haya uliyofanya hapa ni mambo makubwa sana. Ila nakuomba mwanangu, sifa zisikupumbaze. Ema.
Asante baba.
Usiwe kama mwanangu mimi, kwa sababu hili unalofanya wewe itakuwa afanye mwanangu. Lakini kwa sababu mama yake hayupo na mwanangu naye hayupo vile vile. Mama.
Hamna baba, watu wanasema kwamba unajua tu ulichokizaa, hujui atakayekuja kukuzika wala kukulilia kesho.
Ni kweli, na hata Waswahili wamesema tikiti baya liko shambani kwako na ndio liko shambani kwangu mimi sasa. Yaani binti yangu saizi hayupo, sijui kaenda wapi. Mama yake sijui kaenda kwenye kigodoro, sijui kaenda kwenye nini huko, hata sijui.
Hamna baba, usijali, hata mimi mbona ni mtoto wako tu. Mimi mtoto wako, wala usijali.
Hapana mama, ujue mama nikwambie, usiringie uzuri, ringia tabia. Tabia njema ndo silaha yako mama. Usibadilike hivi ulivyo mama. Mwenyezi Mungu inshallah akujalie upate mume mwema mwanangu, uolewe na mume mwema, ukae vyema na nyumba yako, uendeze maisha yako mwanangu. Kenda huko sijui kwenye rushalo, sijui kwenye kigodoro. Napata tabu kama vile sina mke, kama vile sina mtoto. Sawa mama?
Haya baba, mimi nashukuru baba.
Inshallah mwanangu, inshallah.
Mimi pia mtoto wako wala.
Wewe mama. Basi.
Safi, vipi dada?
Safi mzima kabisa.
Mimi mzima sijui.
Mama umenifanyaje sasa?
Sikiliza dalali, mimi yale maswala yote niliyaweka sawa, na ndio maana nikakutafuta nikakueleza. Mtata ni baba Tatu.
Sasa mama
Baba Tatu ndo anayenisumbua mimi. Baba Tatu hataki, lakini mimi nilishakubaliana na kila kitu. Wewe unafikiri mimi ningependa nikufedheheshe ndugu yangu?
ulizalilisha mara ngapi? Ushanizalilisha. Kwa sababu mimi nimeongea na wewe, sijaongea na baba na tumeshapanga. Mimi nina mambo mengi ya kufanya mama. Hivi hujui kama dalali au kufanya issue yako na mwanao wewe tumepanga vizuri. Imekuwa matatizo mama.
Sikiliza kaka, Maelewano yangu ya mimi na mume wangu wewe hayakuhusu.
Yananihusu kwa sababu umenitia aibu mama.
Umesikia?
Sasa mimi nitafanyaje? Eh?
Ndio maana nakwambia hivi.
Tumepanga kila kitu.
Mbona sasa kila nikitaka kuongea unaniingilia, kila nikitaka kuongea nisikilize na mimi ninapoongea basi. We vipi?
Alo.
Hebu ona sasa. Kwa hiyo babake hataki. Kama hataki siwezi kumlazimisha.
Eh bana. Mama, tutamalizana hili swala. Eh bana, nakuja subiri kidogo.
Haya.
Uko njiani.
Mtu mwenyewe ana mambo mengi kama unga ngano, kama unasimamisha ovyo tu. Nisikilize basi. We na simu simu na wewe.
Si unajua mambo ya WhatsApp nini?
Haya. Mwenzangu. Si nimetoka gengeni kule kwa kina Somoe.
Somo yapo?
Shoga yako kanasa.
Mama na umejuaje?
Tena ile pale kama sio mwezi mmoja miezi miwili. Mtoto kila akikaa mati tie, kila akikaa mati tie. Viembe mama, vichumvi pembeni. Nikamwangalia.
Kama nakuona.
Sasa shoga yangu, usije ukajitia kielele na wewe ukabeba mimba.
Hey. Mama na wewe.
Hali ya sasa imekuwa ngumu, maisha yetu ya kudanga. Upo bibi?
Nipo mama.
Umenielewa?
Alafu mama, somo mbona mtu ajabu.
Na safari kwanza umeichoma sindano ya kinga.
Mimi nisahau kuchoma sindano.
Ndio hivyo. Usije ukazaa mapema, maisha yenyewe magumu.
Hey.
Wewe kula tu luxury mwanangu, wewe kula tu, kula tu, kula tu.
Nikizaa bibi upo, unalea.
Yule pale mwenzako hana hata mtu akumsema vizuri yule, ndio maana ambeba mimba.
Bibi kijana nikizaa unalea. Utalea.
Aka nani analea watoto? Mimi mwenyewe nahitaji kulelewa. Nikale mwanao mimi, wewe samani. Aka.
Nakutania bwana, mtoto mimi mwenyewe atakudeka.
Ah, mtoto unadeka kadeki kwa huyo mbonge mzito wako yule.
Hey, tuachane na hayo. Nikupe kwanza simi nikae. Mambo yale moto moto. Mwanao nilivyoenda kule jana. Mama.
Kama nakuona.
Yaani mama, umezaa kitu. Unajua na ule mwili yule.
Eh? Eh?
Yaani mpaka nikawa nahisi mtu atakunifia ni apata pressure.
Sikiliza, kwanza nina wazo.
Ehe.
Za size ma. Shikamoo.
Nenda huko kuwa nayo pati yako hapo ile shikamoo yako.
Mbona hivyo?
Bawe, heshima pesa, shikamoo ingekuwa ukubwa kila mtu angeamkia.
Au naye mkwe wangu, mbona hivyo?
Ana nini wewe?
Sasa sikiliza nikwambie. Sasa hivi nachokwambia yule bonge mzito yule. Yaani mpalule, mpalule, mpalule na biashara yote mtaji yote ufe.
Wewe!
Wewe makofi basi. Basi wewe mimi unachoniuzi makofi tu. Basi jua kumnani taratibu mtu.
Basi na wewe.
Eh? Umesikia? Habari ndio hiyo. Sasa ukimbilia kubeba kijimimba ndio utajijua. Nipishe huko. Oh.
Yangu ningekuwa na uwezo au ningempata bwana kunipa pesa nikaama hapo. Yeah. Amenifika hapo.
Kwa nini?
Yaani huyu mama na huyu mwanae wana vituko. Wametoka kunifanyia balaa la juzi kazi kunichungulia dirishani. Jana nimemkuta mtoto wake ana nguo zangu anazitupa ananikaza kwake.
Na kubali kabisa.
Nifanye nini shoga yangu? Nilichokifanya sikumkoa, sikumjibu, nikachukua matambaa maya kwangu mimi si matambaa, ndio za kwake nguo. Kachukua matambaa yangu shoga yangu aka. Ya nini unajiepusha vitu vingine ni vya kujiepusha tu.
Yaani kaukuta wewe, ingekuwa mimi wa mtiti wake. Ha. Angenitambua. Na ananijua vizuri.
Ya nini shoga yangu? Ya nini? Shoga yangu nipo tu hivi tunapiga story hapa nitaongea kuliko maelezo. Lakini eti kaa huku nikaa siwezi. Siwezi kabisa. Nipo hivyo hata nyumbani wananijua.
Labda kwako wewe, lakini kwangu mimi haingii hata kidogo.
Yaani Maisara, ilo naloongea kweli, nimekaa ndani huku na kusikilizeni tu. Hilo kweli mimi juzi hapa yamenikuta. Yaani mimi natoka huko naenda chooni, sasa nikasahau kufunga mlango. Narudi chooni namkuta mama nani yule mama tatu yuko ndani amewasha TV anaangalia.
Yaani afadhali hata mimi. Ila mimi mbona unaniogopa jamani? Yaani huu hagusi hata kidogo.
Wewe si una mdomo shoga yangu, mbona yule mama ana aibu?
Yaani katika ndio mimi nikashangaa nani gani na mimi nataka kuveshwa.
Labda kwenu nyie. Hey.
Anakutaka anapenda watoto wadogo yule mama.
Ah, mimi anipati kwa hiyo.
Ana aibu shoga yangu.
Hapana, sikiza nikwambie.
Kwa hiyo mimi anipati.
Sikiza nikwambie.
Yaani. Kwa hiyo leo
Mimi naingia mjini mara moja kwa kutafuta mipango.
nilikuwa
Leo lako hilo.
natafuta
Hajasikia.
Ah, hajasikia huyo. Ah, alikuwa amesikia hapa.
Mimi nakuacheni mimi mchawi kwake na wenyewe wakusutwa naogopa.
Wewe kungezuka picha hapa.
Yo, unafanya umbea kumbe umbea yenyewe huwezi. Sasa ile nguo ile Nguo kabisa binadamu anavaa anatoka. Jamani maelezo mengine.
Tena mchana kwa yaani hebu hata angevaa usiku ilikuwa afadhali kidogo. Mchana huu
Bibi yule mama yake mwenyewe tunamuona.
Lile jicho lile ling'ombe linakuja hapa, tunaweka maziwa mpaka likome.
Sasa ninachokwambia wewe, atakapofika hapa jilegeze, uonekane wewe kweli una mimba haswa. Sawa? Na akishafika, yaani mimi naona yote tu niachie mimi.
Ah, tena nakupenda mama yangu, anipa raha rahani, shida kabulini.
Umenielewa? Kwa hiyo wewe atakapokuja hapa mimi nitayamaliza yote. Sawa?
Mimi si ndo steringi wako?
Sawa.
Ni ama na wewe akifika hapa huo mdomo wako, manake mamangu unavyoongea.
Aya, yule mkwe wangu inabidi niwe na heshima. Hapa sinaongea na wewe.
Hapo
Na babako ndo namfanyaga vituko kama hivi.
umeona?
Ila ukweli ndo huo.
Ila sio vizuri unavyomfanyia baba bwana, mimi sipendi. Japokuwa tunalikomesha.
Leo hiyo. Leo hiyo. Sasa ndo nakwambia hivi, na lile na yenyewe likikuleta ubwage hivyo hivyo.
Sasa basi sikiza nikwambie. Yaani akifika hapa mwanao najilegeza, najilegeza, nampa kampa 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 tena.
Na akishafika na ile miguu mweke kabisa hivi. Yaani jilegeze. Alafu hiyo ingine niachie mwenyewe.
Sawa mama, nakuaminia.
Upo. Upo chuchu.
Nakuaminia mama yangu, nipo mama. Hey! Mama unanikosha.
Ndo mama tatu bwana.
Umeona eh? Mama tatu katatuka.
Oh.
Habari yako?
Salama, habari gani?
Safi tu, shikamoo.
Mara habari vipi?
Safi.
Na jambo moja tu nataka nikwambie. Huko unakowinda na wewe unawindwa.
Yaani kivipi yani? Kwa sababu mimi napita njia tu.
Sikukatalii kama unapita njia au vipi, lakini nakwambiaje? Huko unakowinda na wewe unawindwa. Langu ndo hilo.
Una akili kweli wewe? Eti mimi nawindwa, mimi nawindwa wewe. Mimi nawindwa.
Baba karibu sana na ujisikie kama upo nyumbani.
Nashukuru sana mama kwa sababu ndo mara ya kwanza kufika nyumbani hapa. Toka tuanze mahusiano na ndugu yangu hapo. Basi ndo hivyo mama, nashukuru sana. Na hajawahi kunileta hapa hata siku moja, lakini cha ajabu leo kanileta nyumbani. Sijui kuna tafrani gani kwa kweli, sijaelewa mpaka dakika hii. Nashukuru sana kufika nyumbani.
Mama mwenyewe nauma.
Pole na wewe.
Nini tena?
Basi baba, kukuita kwangu mimi nilikuwa nataka nikwambie swala hili. Nadhani unamuona, unaiona hali ya mwenzio.
Ndio.
Mwenzio sasa hivi ni kama hivyo mjamzito. Unaona? Ni mate kama hivyo. Hajiwezi kwa lolote. Yaani kulegea ndo kulegea. Umeona? Yaani ni shida tupu. Sasa basi baba, kingine ni kwamba nitaka nikwambie huyu ndo anayenipikia mimi hapa nyumbani. Lakini kutokana na hali hii hawezi kunipikia. Asubuhi nitajitahidi mwenyewe kupika vichai tutakunywa. Lakini ule mchana sasa inabidi mchana tu tunakuja kula pale. Na jioni tukiondoka natupa tena hela ya chai asubuhi.
Haina shida. Kwa sababu gani? Nyie hata mkitaka asubuhi viazi mimi kuwapa. Na hapa viazi mnapika roast kwa sababu mwanangu ile anenepe. Umeelewa mama? Na mchana vile vile unapokuja unapata chipsi zako mama, kama ni sahani mbili, mayai matano matano, sita.
Baba.
Yani good tu, kwa sababu mimi si unajua mimi nalea ili mwanangu ile azaliwe kwenye mazingira mazuri.
Ndio.
Asimamake asikaikae na njaa. Mtoto atazaliwa utafikiri katoka Sudan.
Naomba mkaa.
Nini?
Naomba mkaa.
Vipi tena ushaanza kuchola chola kuta za watu? Mama mimba inamtuma kuchola kuta za
Naomba mkaa.
Yaani hiyo ndo
watu huyu.
Naomba mkaa.
kazi ya kula mikaa. Yaani bora baba uniletee gesi humu ndani nisiuone mkaa.
Sio, nitaongeza gunia. Yaani kwa staili nanunua gunia.
Sasa huyu mtoto atakuwa mtoto.
Nanunua magunia haya mawili.
Mtoto atazaliwa kama mkaanga sumu tena, maana mkaa ndo unalika.
Sasa si ndio inapomtuma labda ujauzito na mtoto jinsi huwezi jua mama, kwa sababu sisi ni Waafrika.
Alafu hilo swala la kusema utamtafutia msichana wa kazi wala usihangaike. Kwa sababu vitu vingine vyote nitakufanyia mwenyewe. Kama kula ndo tutakuwa tunakuja kule. Sasa msichana wa kazi wa nini? Haina haja.
Kwenye chipsi.
Haina.
Yaani mimi pale mkija nyinyi safi kabisa. Tena yani mke wangu nataka fry chipsi sahani moja, mayai manne.
Ila mama, mimi nilikuwa na wasiwasi kitu kimoja. Hivi tenki umezamilia kabisa mimi nikuzalie?
Baby, kweli sio siri, hata mimi mwenyewe nilikuwa nataka nikuulize, umezamilia kweli mimi wewe unizalie mtoto?
Mimi mpaka nimekuleta kwa mamangu hapa, maana yake kitu gani?
Mnanichekesha.
Mimi naogopa mama anaweza huwa akabadilika.
Amna, mbona mstaarabu kabisa baba wa watu huyu?
Na mama, mimi sio baba, mimi mtoto mdogo tu, nimemaliza darasa 7 mwaka jana. Nimezaliwa mwaka 89. Mimi ni kijana mwenzie.
Kijana mwenyewe.
Ukisema baba hii ni mwili tuna afya.
Sasa mimi lazima nikuite baba kutokana wewe ni mkwe wangu, umenielewa?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kidogo tu.
Wewe inakuwaje mwanangu?
Ah, Taji Malebe. Kama kawaida.
Kama kawaida mdau.
Leo inakuwaje? Mbona hivyo mwanangu?
Pikipiki mwanangu si nimenyang'anywa.
Minyang'anyo. Imeuzwa.
Hamna. Yaani baada ya mimi kukamatwa tu natoka na pikipiki nimenyang'anywa.
Ah, wewe mwanangu sio bosi. Yaani wewe kunyang'anywa kukaa na askari pikipiki imenyang'anywa. Sasa mwanangu hiyo sijali. Tuko pamoja.
Ah, na mimi sijali. Na kitu kingine ninachoamini mimi itakuwa tu nimepigwa juju yani.
Ah, hamna.
Mimi sinakwambia.
Hata kwa majungu tu kawaida.
Ah, majungu wapi, mimi nimelogwa babu.
Unajua majungu ya kijiweni hapa.
Yaani wewe amini usiamini mimi nimelogwa. Ila mimi nakwambia kitu kimoja mwana. Yaani si unajua mimi na majukumu baba.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo muda wote ule ukiona nakuja kukudundia pikipiki unipe dei wako usimaindi baba.
Mwanangu hilo sijali.
Au vipi?
Hilo halina shaka. Wewe siku kujisikia tu kama kawaida. Muda wote.
Wewe maana mipango haiendi sasa hivi yani. Section zinakataa kabisa yani.
Sema mwanangu hao majungu, usiamini mambo kama hayo wala nini.
Ah, mambo ya kishirikina mwanangu. Si unajua katika hii nchi mwanangu yani ukiomba asali watu wanakupa nyuki.
Au sio?
Ah, barida mwanangu mida.
Poa bwana. Baadaye kama kawaida.
Soma, baba yako si unaona, mwanangu soma, baba yako si unaona, mwanangu soma, baba yako si unaona, mwanangu soma, baba yako si unaona. Umezaliwa mwanangu kizalizali.
Yaani mimi wewe nakuamini sana.
Ndio mzee wangu.
Lakini kuna baadhi ya mambo umefanya, uaminifu kwangu sasa umeondoka.
Jambo gani hilo mzee wangu?
Wewe umegeuzwa dalali wa kuwa mshenga kumfanyia ushenga binti yangu. Na katika udalali ule ile ndoa haikuwa na wala barua mimi haikunifikia. Kwa hiyo lile lilikuwa tatizo, lazima nikwambie.
Ndio mzee wangu.
Lile pale ulifanya kosa.
Ndio mzee wangu.
Lakini sasa Waswahili wanasema kufanya kosa kosa, kurudia kosa kosa kubwa zaidi. Lakini wasiojua wanasema oh, kufanya kosa sio kosa, haiwezekani. Hivi mfano wewe umempiga mtu unasema hujafanya kosa?
Kosa.
Basi ndio hivyo. Kwa hiyo kufanya kosa ni kosa, lakini kurudia kosa ni kosa kubwa. Kwa sababu gani? Unarudia, unafanya makusudi. Sasa mimi nakukanya ili swala usirudie.
Mimi mzee wangu bana nashukuru kwa sababu umeniamini sana katika kazi zako nyingi za udalali na familia, lakini kweli hili kosa nimelifanya, lakini mimi nakuahidi mzee, umeniita na umenikanya, sitolirudia. Kwa hiyo mimi nakuahidi mzee wangu tutakuwa kama zamani, sitokurudia. Na mimi naomba uniamini kama ulivyokuwa unaniamini tangu zamani. Nimeteleza pale. Sitorudia mzee wangu.
Kwa sababu Waswahili wanasema mchakacho ujao walengi jiwe.
Sawa mzee wangu.
Kwa sababu hujui anayekuja kule nani. Umeelewa bwana? Basi hivyo bwana.
Nimeelewa mzee wangu.
Haya.
Aisha, nashukuru mzee wangu.
Haya bwana.
Nashukuru kwa kunielekeza.
Maneno machache yakizingatiwa yanasaidia sana kuliko maneno mengi ambayo hayazingatiwi.
Nashukuru mzee wangu.
Somoe.
Karibu.
Asante. Una magadi?
Magadi ya nini bwana mke wangu? Hiyo hali wewe uitizame kweli uliokuwa nayo rafiki yangu. Sasa hivi wewe unaagiza magadi. Kwani umemeza mabamia wewe?
Kwani lazima nimeze mabamia? Mimi nimejisikia nile magadi. Ah, Somoe. Tuachane na hayo. Ushemu wako ana maneno mengi, inabidi umzoee. Nimekuja kukutambulisha hapa. Sio ukimuona njiani umtolee macho. Si unajua mimi tatuka tatuka. Hey. Oh.
Nakujua mami aisee. Nashukuru kumfahamu. Karibu shemu.
Asante sana shemeji.
Huu ndo usingizi wangu.
Wewe tena.
Ndio baba kija?
Baba kijacho huyo. Shemu, hapa ndo gengeni kwangu, karibu muda wote utakaojisikia. Labda siku nyingine mume wako nataka kuongea.
Bibi ala muda wote kwa mume wangu utafa.
Basi sasa namuelekeza mke wako anaweza akachoka, unaweza ukaja wewe.
Nigeuke nije basi.
Mama unataka kunifilisi?
Bebe hapo inabidi hapa ni unakula vitu kwa oda afu unalipa hela kila wiki nije kulipia.
Lakini sio hivyo, unaweza kuzaa watoto kidogo rangi nyeupe tofauti na mimi.
Ana vituko huyu.
Nashukuru Mungu bwana, twende bwana.
Ah, karibu shemu.
Kwa
Aya, tatu.
eh.
Baadaye naweza nikaja.
Ah, wewe njoo tu sijali.
Shemeji bwana, nitakuja kukuungisha
Twende.
Shemu karibu.
nyanya za kachumbari, si nyanya za kachumbari.
Kweli.
Aya mami, karibuni.
Bwana Vipi ndugu yangu?
Bwana vipi?
Safi ndugu yangu.
Bwana hebu njoo kwanza ndugu yangu.
Una nini tena ndugu yangu? Unajua tena, unajua mambo mengi.
Safi tu vipi?
Leta habari.
Bwana kwanza nashukuru sana kwa msaada wako wa kunitafutia mimi chumba kule.
Shida gani? Ah, haina tatizo.
Si unakumbuka?
Nakumbuka.
Vipi? Basi sasa hivi na uhakika kuingiza jiko.
Unaingiza jiko, mbona sikuelewelewi?
Yaani sina uhakika mwenzio kutarajia kupata mtoto kwa sababu demu wangu sasa hivi ana mimba. Demu wangu mimi ana mimba, sijui wewe mwenzangu ulishai kupata au tasa wewe.
Demu wako yupi? Hebu niambie ndugu yangu, maana nyinyi bwana vijana bwana.
Nikikutajia utamloga. Wewe dalali ujue.
Unajua wewe mimi ndugu yangu. Kwa hiyo jambo lako wewe la heri ndo langu.
Mimi bwana na mpenzi wangu mmoja anaitwa Tatu Katatuka. Yaani huyu Tatu Katatuka ndo mpenzi wangu mimi, na nina uhakika 100% kwamba lazima nitolee kiumbe kinachofanana na mimi.
Tatu huyu unayemjua mimi kakutatukia wewe.
Hii si ndo kanitatukia mimi kwa sababu Tatu sasa hivi ninavyokuambia iko kwenye moyo ujue. Nimeshammeza iko kwenye moyo.
Sema nini ndugu yangu? Wewe mimi ndugu yangu.
Ndio.
Navomjua mimi yule demu wako Tatu wa kutatuka, utakiwa ukapime.
Yaani mimi sina akili taila. Mimi nikapime. Wewe una akili kweli?
Sina maana kwamba ukapime akili, mkapime ujauzito. Kwa sababu unavyomjua mimi Tatu mtu wa kutatuka. Sasa yeye akukutatukia wewe.
Sasa mimi sina uhakika 100%. Mimi mwenzio sio tasa, na uhakika 100%. Wewe kama tasa mwenyewe kimpango wako au kama unaita wivu, sawa, mimi nashukuru Mungu.
Kuna jamaa kaniagiza nikamwangalizie chumba, haina tatizo. Lakini ushauri wangu mimi naokupa kwa Tatu naimjua mimi yule mtoto wa nani yule.
Ndio.
Nenda kapime.
Acha wivu.
Ndugu yangu baadaye.
Nyinyi mnakuwa na tabia mkishaonaga wenzenu tumeokotaga vialimasi, roho zenu zinakuwa zinakunja namna hii.
Baadaye kaka.
Mkubwa mzima ndio maana umezaliwa huna hata chogo.
Inakuwaje bwana?
Asafi tu, habari yako?
Swali.
Karibu.
Shem vipi?
Poa tu, mambo shemeji?
Salama.
Naona kama kawaida.
Safi. Shemeji yangu kwa Tatu.
Ah. Inakuwaje bwana? Swali.
Ndo mimi. Bonge la mume.
Huyu mume wangu.
Ndio.
Basi shika hela hiyo.
Nikuwekee kila kitu.
Kila kitu.
Mishikaki sina leo.
Sawa. Nifungie.
Ah, nikufungie.
Unajua?
Nikuwekee kila kitu. Utamu.
Kila kitu.
Nikuwekee na uchungu.
Baadaye.
Haya bwana shemeji. Karibu tena. Halo. Mambo vipi? Nani Tatu eh? Sasa baby wewe mpaka saa hizi kule hujafika kule baby mpaka saa hizi manake nini hujafika mpaka saa hizi? Mimi nakusubiri wewe. Eh? Kwa nini nakusubiri wewe hapo naona kimya? Haya basi poa. Niko na mteja hapa kwa sababu na mteja wa sita wewe hujafika bado. Niko na mteja hapa namsikiliza vizuri. Haya mpenzi wangu Tatu. Karibu.
Habari yako?
Safi tu vipi?
Poa. Mishikaki leo hauna?
Mambo anasema. Mishikaki leo bado haijafika kwa sababu nyama inakuja na gari huko.
Niwekee basi chips hapo.
Ah, chips kavu eh? Chumvi nini?
Kila kitu. Naelekea kaka shirika la msaada eh?
Mimi
Eh.
mimi sio shirika la msaada bwana. Kwa nini unazungumza hivyo? Nikuwekee chumvi.
Eh.
Tamu. Tamu kweli. Karibu tena.
Unaona tumbo linaanza kuonekana. Yaani sasa hivi linaanza kuonekana, ni kila nikipita watu Tatu ana mimba, ana mimba. Yaani mimi mpaka nasikia raha.
La eh.
Ukweli wewe kiboko. We mjanja wewe. Yaani wewe ulivyomimba mimi una bahati sana ise.
Ndio. Na bahati eh?
Yaani sijui utaenda pepo gani.
Na mimi naweza nikabadilisha hata matokeo ya kunyesha mvua. Baada ya kunyesha mwezi wa 3 na mwezi wa 4 wa 5, mimi nikafanya mvua inanyesha mwezi wa 9 na mwezi wa 10. Tena masika kweli kweli.
Yaani nafurahi tangu niweze kuona yani na enjoy na furahi.
Alafu kingine ujue nini baby? Inabidi tufanye kweli nguvu za ziada tukapime.
Usijali kuhusu hilo, tutaenda kupima, umesikia? Tena ndo itakuwa vizuri mpenzi wangu. Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Tokea niwe na wewe. Yaani watu wameona sasa hivi napata hivi, ulaji, mtoto wa kike na nawili nini napendeza tatu nini? Maana yake zamani nilikuwa tatu katatuka, sasa hivi naona tatu mnyosho na wanyoosha watu tu. Ushaelewa? Unajua kuna kijana mmoja niliwahi kukwambiaga ananifuatiliaga anaitwa Saidi Mkumba.
Namfahamu.
Sasa wewe Saidi Mkumba katoka yeye uko ule ule kaka yake sasa anaitwa Imani Mkumba. Kila nikimwambia sikutaki Imani Mkumba, mimi nakupenda nakupenda nakupenda. Yeye ananitakia nini? Bibi bwana tangu nzale nishaikuwa na penzi wangapi?
Shakuaga na wapenzi wangapi?
Wewe wa pili. Yaani mimi sinaga kabisa, wewe wa pili.
Wa pili eh?
Wewe wa pili.
Hi, kumbe mimi nimebahatika.
Umebahatika tena sasa hivi mkute nani? Msichana unamkuta na msururu. Yaani wewe wa pili. Alafu hata huyo mwingine huyo alikuwaga nje huko. Yaani sasa hivi yuko nje hawezi kuja hapa. Yaani hauna upinzani. Kwa mfano mtu atoke kijana nyumba ile, kijana nyumba ile una upinzani. Yaani wewe huna upinzani, yaani wewe uko peke yako.
Mimi mwenyewe naona bahati kwa sababu mimi mwenzio kila ninapotongoza mademu huwa ananikataliaga kutokana na mwili wangu. Umeona? Mwingine demu kimtongoza, oh, una mwili mkubwa, una mwili mkubwa, una mwili mkubwa, una mwili mkubwa.
So mwili mtu anaubeba mwili wako.
Lakini mimi nimeshangaa.
Wewe vipi? Eh?
Mama, mimi hata sijielewi mwenzako, sijielewi kama niko duniani au niko hela. Mama, nimeumbuka mama, ushauri wako unaniponza mama.
Masikuelewi.
Mimi nitafanya nini?
Kwani kuna nini?
Tushakula vya watu, nani atalipa?
Wewe endelea kumchuna tu, tatizo lako nini?
Sasa mama, tuendelee kumchuna wakati mwisho wetu wa kumchuna ndo umeshafika mama. Na naibika mimi, uaibiki wewe.
Niambie kinachokusibu nini?
Nataka twende wote hospitali, mguu wangu mguu wake, tukapima ujauzito, na kama unavyojua mimi ujauzito sina. Sasa nitafanyaje? Janja yangu wote hapo umefika komo, yani mimi sijielewi. Na chips natamani na siwezi kwenda kwa ajili hiyo.
Hilo ni tatizo dogo.
Tatizo dogo kivipi mama?
Sema kwamba mkapime.
Ndio ameniambia nikapima, na nikienda kupima mimi ujauzito sina mama. Yani.
We nisikilize mimi, umesikia Tatu? Kila siku huwa nakwambia ninapoongea kaa unisikilize kwa makini. Umenielewa?
Niwasaidie nini? Karibuni sana.
Yaani hapa dokta tumekuja kupima ujauzito.
Ah.
Kwa hiyo nimekuja kumleta huku kwa ajili ya kupima kuhakiki zaidi kwamba kuna ujauzito au vipi.
Ah. Okay.
Nimemleta mpenzi wangu kwa ajili ya ujauzito.
Okay, sawa. Umekiona hiki?